Walishikana na William Samoei Ruto, the first thing yenye walisema ati watashughulikia watu. Hiyo demonstration ya Gen Z sasa zenye Raila walishikana na William Samoei Ruto, the first thing yenye walisema ati watashughulikia watu. So mi nauliza aje, Dr. nani Motisia was a member of Bunge la Mwananchi, na kila time imekuja kwa media ati hao watu wanalipwa, wazazi wake huwa wananipigia simu, brothers zake huwa wananipigia simu wakiniuliza watalipwa lini. Wengine wao wanafikirianga pesa ilitoka, na kwa sababu sisi ndio tuli spring head hiyo demonstration ya Gen Z, wanafikiria maybe hiyo pesa ilifika hapa Bunge la Mwananchi, pesa ikazama. Kwa sababu sasa umekuja hapa umefanya kitu ya maana, ndio tuongelelee hiyo mambo ya Gen Z na pia tuongelelee hiyo mambo ya manyumba, ndio Kenya iweze kupona, tusonge mbele sisi wote pamoja.
Haya, sawa. Sasa mwanzo nafikiri umetoa, tunasemanga kwa Kiswahili ardhi hali. Ardhi hali. Kwa kimombo inaitwa petition. Lakini hapa Kenya tunapenda kusema makataa. Makataa. Lakini nimesikia ujumbe wako na nataka kupromise kama msemaji wa serikali tutafuatilia hiyo maneno na AG Dorcas Oduor ambaye ni rafiki yangu. Lakini kwa ile ambayo ninajua hakuna mtu yote amelipwa fidia, sidhani. Kwa hivyo kama kuna mtu anafikiri kuna pesa ilitoka, hapana. Kwa sasa sijui, lakini let us clarify na Dorcas Oduor, lakini sidhani kwa sasa. Kwa hivyo usiseme hapa kuna pesa ilifanya nini, ilitoka. Na niseme pia kwa wale wote ambao waliaga wakati ule, tunawapatia rambirambi zetu, kwa sababu ni Wakenya wenzetu, walikuwa na haki yao ya kimsingi, lakini mambo yakaenda vile yalivyo. Sawa sawa. Jambo la pili ni kuhusu mambo ya nyumba. Mambo ya nyumba, tafadhali tuelewane, tusilete propaganda katika mradi wa serikali. Tumeelewana eh? Wale watu ambao walikuwa wanapatiwa nyumba jana, 3 days before walikuwa 970. 970. Okay? Kwa hivyo walikuwa wamebaki wangapi kuja kwa list? 970, 1080 minus 970, 110, si ndio? Na by the time tunapatiana nyumba wote walikuwa pale. Kwa hivyo hii mambo ya kusema ati watu walikuwa wanalipwa, hiyo ni urongo mtupu. Tumeelewana kabisa? Hiyo ni propaganda na ni fake news. Na tunawaambia washindwe hao ambao wanasema hapo. Tumeelewana hapa? Kwa hivyo wale ambao mna oppose serikali ni haki yenu ya kidemokrasia, si ndio? Kwa sababu hatuwezi kusikizana sisi sote, si ndio? Lakini ni vizuri kusema ukweli, kwa sababu ukweli ukikithiri uongo ujite, lakini mara nyingi uongo ndio unaanzanga.
Buda ongea, hujui mahali nimesimama
They say before truth has put its first foot out of bed, lie has gone round the world twice.
hiyo yenye iko kwa ofisi.
So mara nyingi tunapenda kusikia uvumi na propaganda. So my fellow Kenyans, I'm extremely excited at having come here to hear your concerns about the future of our country.
Weka kwa mashine nyingine.
It is possible that we may have different ways of looking at things.
Unaanza.
And at times, you are here at Jeevanjee Gardens, a piece of land that was given by a patriotic Kenyan of Asian descent, so that we can recreate and indeed have public discourses that are beneficial to the common mwananchi. Even you standing here and withstanding the rain is a commitment of your desire towards a better Kenya. Let's clap for ourselves for that. Because of this, we are able to have conversations that reach the highest echelons of leadership. Because, as in Kiswahili we say, hata ukuta una masikio. But I see here, it is not just an assembly of walls. No. In fact, you are the most green society that I know.
Because we are surrounded by these trees. And each and every tree symbolically represents a challenge in society. But every cloud has a silver lining. And so every tree has a shade beneath it. We must deal with our problems according to each and every one of it, just like each and every one may be under this tree to shelter from the sun. In fact, some of us went to shelter from the rain. But we must also not miss the forest for the trees, because all of these trees form a canopy. They form a shade that is far much bigger than any one of them. And that is why I believe that everybody who is here has an opportunity to make a lasting contribution to the advancement of society. I believe that anyone here who is listening to me has an opportunity to exercise his leadership, albeit at a personal level, if not like our president here, and also our speaker and the whole leadership of Bunge la Wananchi. Bunge la Mwananchi! Bunge la Mwananchi! Sema na spokes! Sema na spoke! Sema na spokes! So therefore, ladies and gentlemen, but I'm afraid there are more men than male ladies. So maybe let me say gentlemen and ladies. I would want to continue engaging with you so that I can become a bridge for you with the government. Are we together? Consider me a friend. The first person who came here in this administration about wrong was CS John Mbadi. But the truth of the matter is that I was supposed to be the one who would have come earlier. Lakini Waswahili wanasema ahadi ni deni. Na si leo nimefikisha. So therefore, my good people, you can never lose sight when you keep on engaging for the common good of all. Because leadership is a labor of love. We have the bottom-up philosophy and ideology. And I have really elucidated this philosophy. If you get the Star newspaper tomorrow, I have a column there of how we are actualizing this under the leadership of His Excellency President William Ruto. So let us not lose sight. Leadership is not easy. What we did as a government, we made painful decisions when we started this administration. But I'm happy to say that those painful decisions are now paying, are now yielding. And I would want to tell you, for those who are doubting Thomases, it may be difficult, people may not be seeing what we are doing. But by the time we finish this term, and God willing, next term, people will love the president so much because they will have seen what he is able to do. Are we together? Sisi tunasema 10 bila break. Tunasema 10 bila versus siasa mfululizo. Kumi bila break ama siasa. Na ninaambiwa na ndugu yangu hapa kwamba wamepatiwa level 4 kule Khwisero. Khwisero. Mwana wefwe. Mama Mulai. Kwa hiyo tuseme hivi tukimalizia, that I am happy to see you and I have heard your questions. I will continue to engage your leaders. Please do not give up hope. Do not give up. Do not think that it is not possible. But I can see now, as we conclude, because now the rain has subsided, some few people would want to ask questions. So let me ask. Wait a minute. Mr. Speaker, sir, as a spokes, is it possible for me to take one or two more questions? Okay, so let me allow you, because